Wazo huru. Wazo huru ni duniani pekee ambako Mungu alipoumba dunia hii aliwaumba wanadamu na akawapatia sehemu ya kuishi. Hakuwapatia sehemu zingine kama vile mwezi, kwenye Mars na masayari mengine mengine ambayo wanadamu wametumia miaka nenda miaka rudi kwa ajili ya kwenda kuangalia kwamba kuna uhai, kwamba wanadamu wanaweza wakaishi mwezini na kadhalika. Wamekuwa wakitumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kupeleka vyombo vyao ambavyo vinagharimu pesa nyingi. Wanajisikia raha kufanya hivyo. Mwanadamu yupo tayari kwa ajili ya kutumia mabilioni na mabilioni kwa ajili ya vitu ambavyo anafikiria katika akili yake kwamba labda vitakuja kufanikisha, lakini hayupo tayari kufikiria kama vile jinsi tunavyofikiria hapa, kwamba hayupo tayari kuchukua pesa hizo akapeleka kwenye yale manchi ambayo wanaathirika na njaa, wanaathirika na utapiamlo, wana magonjwa ambayo yanawasumbua. Yale mabilioni na mabilioni ya pesa ambayo wanatumia kwa ajili ya kwenda kwenye yale masayari, wapo tayari kuyatumia namna hiyo, lakini hawapo tayari kwa ajili ya kwenda kusaidia zile nchi. Hii ndio tunaita ubinadamu. Ubinadamu ni nini? Ubinadamu ni pale anapojikuta kwamba yupo tayari kwenda kwenye zile nchi ambazo zina umaskini tena, anaenda kuwaongezea umaskini hata zaidi na kuongezea matatizo. Anawachukulia vitu ambavyo labda vingewasaidia, kama vile atachukua petrol, atachukua oil, atachukua madini kama vile dhahabu, atachukua almasi na kadha wa kadha, aka diamonds. Atachukua hayo yote anayaleta kwenye nchi yake ili kwamba aendelee kuwa tajiri. Huo ndio ubinadamu. Binadamu yupo tayari kwa ajili ya kutumia pesa nyingi kwenda kwenye yale masayari, kwenda kutafuta uhai. Anashindwa kujua kwamba hapa duniani angeendelea kurekebisha hii dunia ikakuwa sawa, angeendelea kuitunza hii dunia ikawa sawa. Kuna masehemu mengi sana ambayo watu hawaishi kutokana na umaskini. Ile pesa ambayo imegharamika kwa ajili ya yale masayari yote, endapo wangeleta hapa duniani, aisee, watu wangekuwa matajiri aisee. Huo ndio ubinadamu.
Baba, siwezi sema eti maisha ya Amerika nilinganishe na Afrika. Afrika tukishasema Afrika ni Afrika, Umarekani ni Umarekani, lazima iwe na utofauti.
Naam. Maji ni uhai. Maji ni uhai ndugu yangu. Ukiwa stressful, ukiwa na mawazo mengi, unahisi mchoko, una hali yoyote ile ambayo haikufurahishi, jambo la kwanza la kukimbilia kabla hujatafuta ushauri, maanake wengine mkawiage kwenda kwenye maombi ya kabla hujatafuta ushauri, counseling, nini whatever, hebu maji kunywa kama hivi bana, utajisikia furaha nyingi, utajisikia moyo unatulia, ni kama vile yani unajua, yani utajisikia safi, utayasikia maji jinsi gani yanavyoshuka. Matokeo utakayopata baada ya kunywa maji utanipenda sana. Ni host wako Boss of the President of Upcoming Star bana. Katika kipindi kilichopita tulikuwa na Mama Bahome. Makala iliyopita tuliishia katikati kabisa. So leo hii ni mwendelezo wa tukiongea mawili matatu na Mama Bahome, aka Mama Tantine, nafikiria ndio jina lake nzuri ya. Lakini ndio hivyo tena, nataka niwakumbusheni kabisa tafadhali, ni kwamba bana, yule dada ambaye nimekuwa nikimzungumzia sana ni dada ambaye anajihusisha kwa ajili ya kujaza tax. Baadhi ya wengi najua Trump kidogo alitusumbua sumbua kwa sababu ya shutdown government ambayo kidogo alifanya hapa, ambayo ilichukua kidogo zaidi ya mwezi. Hii ilipelekea kidogo taxes ziwe zichelewe kuanza, na kupitia hivyo tuna muda mdogo sana, tuna muda mchache sana kwa kila mtu ambaye anapata taxi na vile W2 yake. Na pia kuna wengine ambao mpaka leo hawajapata zile ma W2 kwa sababu ya unajua vitu kidogo vilivyokuwa shut down na vitu kidogo processes zikakuwa too slow. Lakini pamoja na hivyo bana, ndio nataka tu niwaambieni kwamba bana Kiza yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bana huu muda mchache uliobakia anakufanyia kitu ambacho kinaeleweka. Namba yake ya simu kila siku nimekuwa nikiposti hapa, na tena ndio hivyo tena unavyoiona kwenye screen. Ile ndo namba yake halisi ambayo unaweza kuwasiliana naye na atakupatia maelekezo mengi sana. Usiogope, usitishike. Oh, watu wanasema kwamba eti bana, oh, mimi siwezi kumpatia mtu anijazie taxi kwani ni mtu ambaye sio wa hii state, nataka mtu ambaye atanikujia kumlango. Jamani, tufunguke. Wale wanaokuja kuwajazia mataksi nao pia hawaishi hapa.
Na kitu kingine ambacho nataka niwaambieni ni kwamba hata ukikataa kumtumia social security yako, ukikataa kumtumia W2 yako kwenye WhatsApp eti kwa sababu amekuomba bana nitumie picha ya W2 yako nikujazie tax. Ukishindwa kufanya hivyo kwa kuogopa kwamba eti bana atakudhulumu sijui nini. Bana ndio najua kweli bana social security ndio kila kitu katika maisha ya Marekani. Hilo nalijua vizuri. Ila nataka niwaambieni hivi, hata ukiwa naye pale ni lazima hizo information zako zote ataziweka kwenye kompyuta yake na ataondoka nazo. Yaani kuna watu ambao wametoka wapi ma Texas tena huko huko ma wapi ma Arizona, wamekuja hapa Boise na wamekuwa wakiwajazieni matax. Hata akimaliza information zako zote atazikopi, anatakiwa azisave kwa sababu kukitokea lolote lile wakimuuliza fulani fulani fulani. Na ndo hapa kidogo nataka niwafungulie umaana wa social security kwa watu ambao wanawajazia matax. Kukitokea lolote lile wakimuuliza, yeye ndo atamkimbilia kwanza, yeye ndo anatakiwa kuwasiliana na wale watu. Na katika hali ya kutaka kuwasiliana na wale watu watamuuliza, okay, tupatie social security ya huyu mtu, tupatie address yake, tupatie vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima uwe navyo. Mtumie Kiza Biringanine karatasi yako ya W2 yako, akikuomba social security, shika picha mtumie. Bana mimi kama mimi nishawahi kuwatumia wale ambao wanajazia mataxi miaka iliyopita na mpaka hata hivi kiza ya kiza, ale nayo inosi, ale nayo inosi. Unajua? Kwa hiyo mimi najua kwamba bana huyu ni mtoto wetu, tumwamini, tumshike mkono. Mpatie Kiza Biringanine, Karatasi ya tax. Atakufanyia maajabu ambayo bana wewe mwenyewe utashangaa. Mimi mwenyewe nishashangaa, sitakwambia ngapi nimepata, lakini wewe mwenyewe utashangaa. Mama Bahome ni mama ambaye amekubali kwa wito wake kufanyiwa mahojiano na Red Pro Records. Tunataka tumshukuru sana kwa kujitolea kwake, kwa maana amekuwa mwema sana kwetu. Katika kipindi kilichopita tulijaribu kidogo kumuuliza uliza kuhusiana na mambo ya wenyekiti wa yeye kuwa kama vile mwenyekiti wa Nyarugusu. Lakini kabla ya kuendelea, kuna mahojiano mengine mazuri sana ambayo pia tuliendelea kuongea naye, japo kwanza kidogo tulimuuliza uliza kuhusiana na vitu vya Afrika, miradi za Afrika, vitu kama hivyo, na ile ndo alikuwa na la kusema.
Asante sana baba, nashukuru kwa ukaribisho wako. Asante, nashukuru tena sana tena sana. Baba, siwezi sema eti maisha ya Amerika nilinganishe na Afrika. Afrika tukishasema Afrika ni Afrika, Umarekani ni Umarekani, lazima iwe na utofauti.
Naam.
Niko nakumbuka gisi nilikuwa naishi Afrika na gisi niko naishi Amerika. Baba, hata nipate matatizo ya aina gani Amerika, siwezi kuitukana Amerika ni mbaya kwangu.
Okay.
Ya. Kwa ajili niko kumbuka Afrika ni kwetu, hatutakatala. Kule ni kwetu. Lakini nilikuwa naishi imwa sehemu ya kunishangaza.
Okay.
Tulikuwa tunakesha. Mvula ikikuya unasimama wima kabisa na busiku unaanza funga nyumba isivuje.
Yeah.
Lakini Amerika niko nalala na shituka asubuhi, kumbe kulinyesha.
Okay.
Baba, nitaweza linganisha kweli Afrika na Amerika?
Naam.
Chakula niko nakula tariki 6 ikienea na bado ejenea busiku bukiingia eti hivi niko na tarehe 5 kufika tariki ile saa 10 nani saa 6 ya busiku food stamp inayala.
Okay. Za usiku ndio. Okay.
Baba, hivyo kweli nitachukia Amerika? Amerika kama Amerika, acha tuite Amerika tu.
Yes.
Yaani ni Amerika yenye inajua kila kitu. Afrika ni yetu, Kongo ni yetu, lakini hatutailinganisha na Amerika.
Naam.
Hapana baba, Amerika ni fasi mzuri tu.
Yeah.
Ya, hata tukikumbwa na matatizo tujue mwanadamu ni wa matatizo tu.
Okay.
Hatuwezi dharau Amerika.
Yeah, kwa mfano ili swala la baadhi ya wazee mpaka leo ambao wapo Afrika, kuna wengine ambao wanakataga kabisa kuja Marekani, wakihisi kwamba eti bana huku watu wanakuwa wanachinjwa, tunakulaga manyama za watu, yani eti hata masokoni kule tunapoenda kununua nyama inaaga sio ng'ombe, ni watu wale wale, sisi ndio tulichinjwa chinjwa, alafu tunaenda kuwekwa masokoni kwa ajili ya kuliwa.
Yeah.
Naam.
Unanichekesha baba. Acha kwanza nicheke na furahi na hiyo swali.
Yeah. Yeah.
Kweli hiyo nayouliza ni kweli.
Naam.
Hata mimi pia nilikuwa miongoni mwa wale watu.
Okay. Uh-huh.
Wakati mimi mme wangu akafuatilia vya kwenda Canada,
Yes.
nilikuwa miongoni ya kwenda Canada.
Mhm.
Lakini wakati nilipata maushauri eti huko wanakula watu, wanafanya hivi, kasema sitaenda huko, taenda kuliwa.
Naam. Yes. Okay. Naam.
Lakini wakati nilikuja nikajiaminia mie peke kujionea na macho, nikaona ni mbwembwe tu ya watu.
Uh-huh. Okay.
Ya, unajua sie ni watu wenye tulikomalia sehemu zimoya, tujue kwanza hata hao wababu wenye tunaongelea hapa.
Naam.
Hakuna hata mwenye alitembelea hata kubaskeli.
Okay.
Ilimshinda hata kuiona macho.
Yeah.
Kweli hata kubali kuya Bulaya? Hakuna.
Yeah.
Hata mimi kabisa baba nilikuwa miongoni mwa watu, lakini naona vyote ni bongo.
Okay.
Ya, sijaona mtu mwenye anachinja. Utaweza viona kuma video nini, lakini ushuhudie eti niliona soko fulani wanauza nyama ya mtu.
Yeah, eti ndio soko ya watu.
Sijawahi kuiona.
Yeah. Yeah.
Sijawahi kuiona. Ya.
Wengine hapa Marekani, kwa sababu ya hali ya hewa hizi ma snow snow, unajikuta mtu bado anakuwa anafikiria kwamba labda bora angerudi Afrika eti kwa sababu ya snow.
Baba, acha nikwambie.
Naam.
Hiyo snow. Kweli tunasikia snow. Tunasema baridi iko mingi inakuja na snow.
Okay. Yes.
Mimi sidhani kama snow inaletaga baridi.
Naam.
Naonaga kwanza wakati ya snow haikuagi baridi.
Okay.
Wakati ya bure tu yenye haiko snow inakuaga baridi sana kusindia wakati ya snow.
Yep.
Hamujaona hivyo na mweye?
Yes.
Aha. Mie nitaweza sema eti sisi wote tulikuwa tunaongelea.
Naam.
Kama mimi hapa niliongelea, kama wao wengine gisi wanaongelea.
Yeah.
Gisi nafika hapa kuko baridi mingi, kuko ni mie hapa ni mwaka moya narudia. Baba, kulisharudia wangapi?
Yeah, na ukizingatia hata manyumbani mwao mna vitu vya kuweka joto nini.
Kila kitu, kila kitu baba kenye tulikuwa hata wababu hawakuonaga.
Yeah.
Hapa sisi tumekuja kuona.
Uh-huh.
Tunatembelea magari. Je, babangu alitembelea?
Yeah.
Au babu, au baba yako wewe alitembelea Afrika?
Naam. Okay.
Jibu ni hapana.
Yes.
Hiyo yote ni mbwembwe baba, hakuna wa kurudia, ni maproje tu yenye wanaenda fanya tena wanarudia hapa.
Yeah.
Yeah.
Alafu pale pale kwenye lile swala la project zile, zile maprojet zile ambazo unazizungumzia. Wengi tumekuwa tukifikiria kufanya mradi Afrika kwa sababu ya kufanya maendeleo.
Ndiyo.
Lakini wengi wao pia wamekuwa wakikutana na matatizo ya kudhulumiwa.
Ndiyo.
Unamwamini ndugu yako, rafiki yako wa karibu ambaye mlikuwa kabisa Bennett, yani mlikuwa pete na kidole.
Ndiyo.
Mwisho siku unajikuta na kudhulumu, labda ulimwambia kujengea nyumba, ile nyumba hata mwisho siku unapoenda kuiangalia utaikuta haipo. Fikiria kwamba wewe ndio unakujengea, kumbe uko anajengea yeye.
Sawa baba, nasikia gisi unauliza. Mimi kama mimi siwezi shauria mtu mwenye iko Amerika aende eti niko napenda nifanye projet nyumbani.
Yep.
Mie siwezi shauria mtu afanye projet na watu wenye wako nyumbani.
Okay. Okay.
Hapana. Kama kwa mfano nichukue mtoto wa ba mdogo wala mtoto wa ndugu yako wa nyuma yako au wa mbele yako, hata mwanaume wa kusema eti huyu alikuwa bwana wangu nifanye naye projet na niko huku ye iko nyumbani, siwezi nikafanya hiyo biashara.
Naam. Okay. Naam. Uh-huh. Uh-huh.
Napenda nioneshe ngambo wangu mie.
Okay.
Niko na miaka chache niko hapa, lakini wakati nilifikaga nikapata kidogo tu, hiyo kidogo nilituma kufamilia.
Yeah. Naam.
Mie naacha kakaangu wa kwanza yuko pale, wa nyuma yangu yuko pale, na bado mama yangu yuko pale.
Okay. Yeah.
Nataka hizi hela hizi mununue parcel, tuanze mradi wa kujenga.
Okay.
Baba, batu basikuliwe kama vipofu.
Okay.
Hizo hela niliambiliwa muda wa chache tu, gisi niliwateste huko eti mie nata kuja huko, nasubiria tu mbele ni miezi miwili niko nakuja huko nikuyaangalia hiyo parcel kwa ajili tuanze mradi wa kujenga.
Naam.
Siwezi kuja hivi tu bila sijaona hiyo parcel.
Okay.
Baba, kulikuja swali huko kunyumba yenye ilinipoza, nikasema hakuna maendeleo nyumbani kwetu.
Yeah.
Hapa we huko nilinunua nyumba mbili ziko pale. Hivi niko na nyumba tatu, lakini toa mguu hapa ufike nyumbani, hautakuta hizo nyumba.
Naam.
Ni uongo mtupu.
Mhm.
Yaani unapeleka hela inaendeleza maisha ya mwenzako, na weye huku kila siku nakesha kazini eti niko najenga nyumbani.
Naam. Okay.
Baba, kwangu kabisa ilifeli, na ndo kaka zangu mie wa mtumbo.
Mhm.
Niliambiliwa hela zilianguka.
Wow.
Je, hizo hela zilianguka ulikuwa unaenda nazo wapi?
Mhm.
Sababu kasema hapana, ni yale yale ambapo yenye inafanyiwa kwa watu wengine.
Mhm. Naam.
Napenda nikuoneshe ningali kambini mimi.
Okay.
Kuko baba umoya alitokaga Amerika akaingia mpaka mkambi, anaenda kufanya projet yake wapi?
Mhm.
Uvira.
Naam.
Wakati alitoa wa ndugu zake Uvira na rafiki waingie pale Uvira waanzile maprojet yao pale, bifu bilionekana.
Mhm. Naam.
Rafiki mwenye alitolewa mkambi RE alienda kufa.
Wow.
Hiyo ndo biashara yenye tunaikalia.
Okay.
Tusiseme eti kwetu kuko maendeleo, utasema eti mie nifanye, yaani usiseme hiyo ndo kiboko chao sasa.
Yaani uchawi pia mwingi.
Ya, hiyo ndo yenye nitaweza kujibia baba machache kwanza.
Aha.
Kwa hiyo yenye umeuliza kuhusu majengo ya nyumbani au maproje ya nyumbani.
Yeah. Yeah, na kuna wengine pia ambao hata hapa walipo unajikuta mtu amekuja na familia lakini hataki hata kununua nyumba hapa. Bado anaendelea kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Huku akiendelea kujenga manyumba Afrika.
Ndio yenye nitaweza jibia hapo ni kusema eti mawazo ya watu yanapishana. Gisi tunapishana masura na ndo gisi tunapishana na mawazo.
Mawazo ya watu. Aha. Yes.
Kama mimi ngambo yangu siwezi sema eti nianze tengeneza kwanza Afrika.
Naam.
Kongo ndo kwetu tulitoka kabisa.
Yep.
Uanze kwanza kununua Kongo.
Mhm.
Baba, mtu anakuaga anatairisha maisha yako pale kwenye uko.
Yeah, pale kwenye upo ndio. Aha.
Ndo kwenye utairisha maisha yako.
Yeah.
Hiyo ingine baadaye.
Okay.
Mungu akikuweka mzima utaendelea baadaye na ya kwenu.
Mhm. Naam.
Sio eti niko Amerika, maisha yangu mimi nilishaleta familia yangu yote niko nayo hapa.
Okay.
Wale watoto ndo familia yangu.
Mhm.
Mama yangu, kaka yangu ilisha kuwa familia ingine.
Okay.
Halakini yangu kabisa ni wale watoto nimeleta hapa.
Naam.
Na lazima kwa kuweza eti nidhibiti na ile ingine familia nimeacha kule, nitengeneze kwanza yangu hapa kwenye niko. Nikishatengeneza hapa itanipa nguvu ya kutengeneza hata wale wengine wenye walibakia kule.
Yeah.
Na kama ile familia yangu pale Bahome anje nani, siwezi washauria eti tuko Amerika, nunua kwanza nyumba Afrika, niwe nalala munyumba, nikifanya kidogo nafukuziwa, nageuka homeless, nikose kununua yangu.
Yeah. Yeah. Mhm.
Hapana, siwezi fanya biashara kama hivyo. Na hiyo ni ushauri nitaweza kukupa kwa ule mwingine mwenye anajua eti ni ukweli wala vinamuridhisha.
Mhm.
Tengeneza kwanza maisha yako sehemu ile yenye upo, mengine baadaye.
Mhm. Yeah.
Pengine nikufe mbele ya wakati, lakini kama sija kufa lazima na mie nitaikala mu yangu.
Okay. Mhm. Mhm. Yeah.
Ya.
Lakini pamoja na hivyo, tulipokuja kumuuliza kwamba okay, msimamo wako ukoje kuhusiana na swala la kundi la Nyarugusu na ujumbe wake, haya ndo alikuja pia kuyakamilisha. Unajua mama, ulisema kwamba lengo lako ilikuwa ni kwamba ipatikane hema ya Mbondo na hema ya Mbondo wameenda kuipata.
Ya.
Mwisho siku saa okay, ninyi kama vile wamama wa Nyarugusu, ni vitu gani ambavyo mnavifanya saizi ambavyo unaona kwamba ni vizuri iendelee kwa kundi ya mama wa Nyarugusu kuliko kwamba labda zile mkaenda kujumuika nao alafu mkashirikiana kwa pamoja mkawa mnafanya kila kazi kwa pamoja?
Hapana.
Naam.
Hiyo haipo na haitakuwepo.
Okay.
Ya. Tutajumulika kama ni vitu vya kusema eti ba mama babondo aida
Naam.
bako na sherehe fulani, tuko tayari.
Okay. Okay.
Unahitajika mchango fulani kwa ba mama babondo aida, tuko tayari. Yaani kila kitu ambapo wataomba wala watapendekeza, tuko tayari. Hata mavikao mimi mmoja niko tayari.
Okay.
Lakini Kwa kusema eti hii kundi ya Nyarugusu. Kundi ya Nyarugusu inatuvuta sana kufatana na mmojawapo. Kama hii mwezi ilipita, mwezi wa kwanza wa 12. Tulijiunga tukatoa 500 tukasaidia watu kunyumba.
Okay.
Byenye tulikala hapa niko miaka 4 niko hapa.
Naam.
Na kundi tulikuwa nayo hatukufanya hivi vitu hata siku moja.
Okay.
Na ndo tuko wachache, hatuko hata watu 20 mkundi ya Nyarugusu. Kinaponivuta kwa sasa hivi nikihangaika hapa eti fulani wetu mkundi yetu hatumiki, anaumwa. Tuko charge ya ile mwezi wake yenye kwenda mkazi tumsaidie.
Okay.
Kusieba mama Nyarugusu. Hicho kabisa kinatumana sie tusiwe hata na hamu ya kusema tuvunje hii kundi ya Nyarugusu.
Naam.
Ya.
Kwa hiyo kinachokufurahisha zaidi ni kwa sababu mmekuwa mkichapa kazi vizuri zaidi na mnafanya kwa upendo na ushirikiano.
Ya. Na tunaona mbele tutazidi kuendelea kwa ajili tuko umoja. Hatuna upinzani katikati ya kundi yetu. Hapana. Akiwa ni mtoto hakiongea tumsikilize, naye ni mtu. Akiwa ni mwanamke hatuna wanaume. Ni sie si banamke tu.
Naam.
Ya.
Una neno gani ambalo unaweza ukawaambie, wazee wa Mbondo kwa uamuzi ambao waliuchukua wa pasina kuwashirikisheni na wakaenda kusimamisha kundi lingine la Mbondo pasina kuwashirikisha ninyi katika maamuzi waliochukua?
Kenye nitaweza ongelea. Sina kingine cha kusema eti jinsi mulifanya vibaya au 1 2 3 kwa ajili ilishasemwa na ikupata nafasi.
Okay.
Ya, lakini kenye nitaweza sema kwao ni kusema wasiwe na wasi, tuko pamoja. Tuko pamoja nao, lakini tena narudilia kuhusu ile kundi tuko nayo.
Lakini Okay.
Wasishituke eti na hivi niko naandaa hata sherehe ya ile kundi. Na tena weye ukikuwepo utafika kule kutuoji, utafika kule kutukamere.
Naam. Okay.
Ya, tunasubiria tu programe itimie vizuri tu kwa mwenye atahambatana na sina kusema eti kweli wanatuita na tutahitaji kwa pamoja nao, tutawaita.
Okay. Wewe na Mama Nyota mna urafiki, mnaongea vizuri au saizi ni moto na maji?
Hapana, hapana.
Naam.
Vizuri tena vizuri sana. Hata huyu hangepata nafasi. Ya, ndo ilitokea. Yes, ndo alikuwa mama president.
Okay.
Na kwanza kuko masikitiko kidogo. Gisi walimpindua ule mama na hajamaliza hata muhula wake.
Okay.
Ya, hata mimi nilikuwa ngambo yake na mpaka leo nakuaga na mtetelea.
Okay.
Mulimfanyia vibaya, mulimpindua.
Aha.
Ingilikuwa eti walifanya ile jitihada, walisema eti walifika kwangu na wanafika kule watuunganishe.
Okay.
Tuikale pamoja. Moja kwa moja ule mama angilisikia ushauri wenye wale wanaume waliongea, lakini hawakumuitaga hata siku moja kumupa ushauri. Na wakatokezea kuweka mtu mwingine eti ndo anakuwa mama president.
Okay.
Hata ule mama alitoka kubatwa Nyarugusu, lakini mie haikunifurahisha.
Okay.
Kwa ajili hatukukuwa na lengo ya ule dada hatoke na hajamaliza muhula wake.
Okay.
Hapana.
Yeah, kwa hiyo ninyi mlikuwa mpo tayari kusema mngeungana, wewe na wakina Nyota mngeungana.
Aha. Tuwe pamoja.
Ehe.
Ile jina tu ibadilishwe.
Okay.
Tuwe wa mama Babondo aidao. Lakini Nyota malize muhula wake. Ya.
Safi sana.
Hatuyarizishwa na uchaguzi ambapo kamati ya makambo ilifanya mpaka leo haiyarizisha. Kwanza ikiendelea hata kuma state watatucheka.
Okay.
Inatuletea hata tusi kwa ajili hakujawahi kuwa uchaguzi kama huu ulipitikana aidao wa mumbavu, hatujauonaga.
Naam.
Nataka niwaambie wanamke wenzangu, marafiki, watoto, welekazi, niko apenda kuwaambia eti hatujakuwa na kundi ya Nyarugusu kwa kusema eti inakataa umoja.
Naam.
Ule mwenye atapenda tuko tayari kwa kumpokea.
Okay.
Hatujakataa eti hatuko wabondo aidao. Ni kama vile kanisa ya Methodist.
Naam.
Kanisa Methodist kuko wakubwa. Sekretari ya kwanza Ya pili, ya tatu, ya ine, lakini yote inaitwa ni Methodist.
Methodist. Okay.
Unasikia?
Naam.
Kuwa na shirika, hii ni kama shirika, business yetu.
Yeah.
Nasikia? Haiwezi tumana tuwe na bifu.
Naam.
Hapana.
Naam.
Kizuri tuwe pamoja, sie wote ni mtoto wa mtuyu umoja.
Mmoja. Kwa hiyo watu waache kuhisi kwamba labda ninyi ndio mmekuwa mashetani vile yani.
Hapana, wache. Wache hiyo.
Yeah.
Sasa wakituona sisi ni mashetani, hata mimi nitakuona huko shetani.
Okay.
Nasikia?
Naam.
Ndo ile bifu tunaingiza katikati.
Okay.
Aliyekuwa anaongea na huyu hataongea na huyu, alikuwa anacheka na huyu hatacheka na huyu. Bifu ya nini? Sie kwa sie, tuachane na hivyo.
Okay. Wazo huru. Umeachwa na demu kisa pesa. Badala ya kwamba utafute pesa, unakimbilia kwenda kutafuta mademu wengine. Bro, wewe inabidi tukuombee wewe. Sio bure. Sio bure. Hivyo wangapi watakuacha kisa pesa? Unafikiri wewe anayekuja ndo ajui pesa ni nini? Hata mtoto mdogo anajua pesa. Mpatie tu dola moja pale, wa miaka 2 ataacha kulia. Sasa kifula demu? Utaachwa achwa achwa na wengi. Tafuta hela mzee baba.
Twakasha tova mochunge mpaka bechu bose tuli babembe babondo.
Naam. Yes.
Lakini tatala nimo onda nigusie musemu.
Okay.
Enimo ondi ilocha ubanda na babembe. Ine nile moshimi ilocha ubanda na kamati yetu ya babondo aidao.
Mhm. Okay.
Twa onda yo manga. Eto alo ojibagua ine mwenyewe ni motenda ine yalo toma hine nisake o grupe Upendo.
Mhm. Yeah.
Namona longe babondo betu.
Mhm.
Grupe ya papa Makambo ya hoto ela ila etu.
Okay.
Na eyo emotoma bechu twa yane ase twa cheki twa chomona mango twa etile ngela ya unyanyasaji to nyanyase ulya nyota ama vile.
Okay.
Ya, limushima ndilo chove tata ele eto bene.
Naam.
Eto atumi abechu twa onda batu bose.
Mhm.
Tolo baleka, tolo babango bango, tolo obatabwa, tolo baloba, tolo yani unasanga bito eke mangu ine shakonjwa na mbembe no oyokonjwa na ntabwa.
Mhm. Okay.
Na wokabula bibyo, ashile nduku bibyo.
Naam. Naam.
Tatolano ni boto ema epo bope.
Okay.
Twa onda kila elongo yose ela. Twa onde unde bechu bose twasina bilongo byose tali mbembe nosi wasina.
Mhm.
Yani tatizo chose cha Kongo kile cha bechu bose batu ba Kongo.
Okay.
Ya. Eni mushimilo cha ele nibo eto ya to wikanga ele kamati ya Makambo.
Mhm.
Kamati ya Makambo ya manyinye bechu twahakyo aolya juu ya enwa ya babondo.
Mhm.
Alakini olono lusuku sekretari obayo tobe ela tale mbondo.
Mhm.
Ale mbangu bangu.
Okay.
Eyo etu ine ni molala ni ibyo a hichopata jibu. Yani ni mu ocho imanya ena ba e kabisa ebo bachule bachotohoji bapata hokyo msawe tibihole bana etalonge tibili ba eta.
Mhm.
Olya nyota amone batubile.
Okay.
Aha. Baba ole ochoka.
Mhm. No, yeah, nilivya nusi.
Ungwe ine sawa. Ya.
Yeah.
Sasa o enwe kyanga Karine.
Mhm.
Ale mwana wabaleka, mbolo wababembe.
Mhm.
Aho. Bikyanga biba eta uchaguzi, Karine aluimana. Notumi nafasi ya visi presida.
Mhm.
Mbaka ya osa mtu. Ya uninwe batu ba osa.
Naam.
Alakini Karine alobola bope tona tumi ekyo nafasi mbakalwa e ole machi wa presida wa jeunesse.
Okay.
Hasa longe tomo ocho uimona hine teine. Na cholola umtandao. Wilonja ale papa visi presida.
Mhm.
Wake machi acho obamsoshi wa jiko. Lumbakalwa. Yani vitu byose bile mu oya sambamba tofauti na bina ya ebyo.
Mhm.
Bino vitu tatole ni botole motumi ebyo mbaka wichukiana.
Wala wani bwe mpaka titwa ondana. Tomu onda tobe ele to batomolonga ieshilonge na bala nyuma.
Mhm. Okay.
Beju tona hanji ikwela balombele na balo nyuma bose batomo ocha bo mango eta ende bama babimu etabini.
Naam.
I atoma tomoshimilocha.
Yeah.
Aha. Si ajabu eno enwa yani bwe ewo la mama amu ondi bagwa banyabilongo. Sha bagwa banyabilongo.
Mhm.
Nonge nile mbanyabilongo. Halakini si ajabu na ungilo lusuku mtandao wa balumiana.
Mhm.
Bikyanga bile mopoze Shandraki.
Okay.
Atumie iba msoshi wa jeunesse.
Mhm.
Balumiana baba bondo.
Naam.
Na bamaha baba bondo. Bacha uchile nitenda umtandao tabina wezekana Shandraki tatwikelele obe.
Okay.
Twike obole mwiwa lakini ole mwingendo.
Mhm.
Eno tele sehemu ya baingendo.
Yeah.
Sasa si ajabu tomu ocholola otole bechulonge.
Mhm.
Mushi mutumi atonge tubila tofauti na kamati ya babondo iyabe ahebo niye mutumi anabo.
Okay.
Ola Shandraki ani ingela kabisa ache kibya ngene omona babembe bale bangene.
Mhm.
Nde babaguwayo mpaka ile sehemu mutumi abashile babembe.
Yeah. Mhm.
Tushiye sasa binafsi ni mushimani tende bino. Ine ete hine na bange mitani bamotenda kini bamu ochijitokezea.
Okay.
Ya. Ine nachobe wa hine wane nlome ale na cheo ete byalo lwa Karine.
Mhm.
Obe machano obonge wayobe wa mwela cheo. Obe wabe elwa mwela cheo mbaka lwa
Okay.
Mbaka bila bito byose bya achwa mwobe.
Mhm.
Mbaka lono soko mama president a achwa mwakulu. Secrétaire a achwa mwakulu.
Okay.
A ochi a achwa mwakulu. Nyumba ya kolo ya ulanya bato babo basato lumbakalwa.
Basatu. Mhm.
Bange babembe bawansenge.
Mhm.
Batoloche bitu bilenge bange batu bamango tumi ababondo batole nabo.
Mhm.
Ya mbakani momona muula ono wa makambo. Olya baba bamu ondimbe eti byabe wanyota.
Mhm.
Meshi na yeta mone muula wa makambo watumi ile maosa.
Okay.
Lola baba la kichina le nyata tumi ile maosa. Na mbali ola baba tale mwitumi abya maosa.
Mhm.
Mbali batu baetane nabo iba mopelekeshe we maosa.
Mhm.
Sisi hatuja bagua zingine kabila.
Okay.
Halakini mila na desturi hatutaiacha.
Aha. Okay.
Hata zile zingine kabila ziko na mila na desturi za kwabo.
Okay.
Biko na mabikao yabo yenye biko wanatumika.
Mhm.
Hautakutanisha mbembe kukikao yabo.
Okay.
Baba, nteza kukwambia nilishakutanisha kikao kya Banyarwanda, nilishakutanisha kikao kya Barundi, nilishakutanisha kikao kya Bafulero.
Mhm. Okay. Mhm.
Wakiwa ni wao, hamtakuwa mubembe.
Mhm.
Hiyo ni kweli.
Naam.
Na wakati na sie tuko na ile kundi ya Babondo Aidao, lazima iwe ya Babondo Aidao.
Okay.
Bingine vyote tufanye pamoja. Kama kwa sasa hivi kuko grupe yenye Dakarin alitoa ya bamama maendeleo.
Mhm.
Alifanya sawa, ile ni ya watu bote aidao. Ile haibagui, haichagui, ni ya sie bote.
Okay. Mhm.
Nasikia.
Naam.
Lakini lazima tuwe na ile ya Babondo aidawe. Tusichanganishe. Changanya changanya inatumana vitu vinaingiliana bila kujua vinatokea wapi.
Okay.
Ya, lakini tunapenda bote ni bandugu yetu.
Kwa hiyo upo tayari kufanya nao kazi lakini wasiwe na madaraka.
Sawa, hiyo ni kweli.
No. Ehe.
Wasio na madaraka kama mubabembe mubabondo aidao.
Okay. Mhm.
Ni kuweke we mubangu bangu uwe na madaraka ya nini?
Ehe.
Niko na kikao chenye nitafanya na babondo. Deja wewe ulishakuwa huko mwa ile kamati, utabakia?
Ehe. Mhm.
Hautabakia. Na hiyo sio kweli. Na ndio maana tulikosa kujua Kongo yetu inakosa amani kwa nini?
Ehe.
Ile zola zola tulizola zola tukazola zola tukazola zola mpaka leo tuko wapi?
Okay.
Nasikia.
Mhm.
Lakini ni bandugu yetu, tukutanane kila kitu tuko sawa, lakini mwa ile kundi babembe babondo hapana, haiwezekani.
Mhm. Naam.
Ya, hiyo haiwezekani kwa ajili tunauliza hata zingine masteti.
Mhm.
Hivi niko na mainformation yenye niko nayo yenye niliongea na mkubwa yabo ya nani Umerekani mzima, aniambie utaratibu.
Mhm.
Elvis, napenda familia yetu ya Babondo sana,
Mhm. Naam.
kwa ajili familia yetu ya Babondo sijui niongelee aje, kuanzia kwenye tunatoka sie tuko Babondo pire, yani tuko Babondo pire.
Okay. Naam.
Na niko nakumbuka wakati nilikuwa naikala chini na tate yangu, gisi alikuwa ananihadisia kuhusu mambo ya Babembe.
Okay. Mhm.
Baba, hiyo haitokagi mkichwa wangu, na mpaka leo naonaga wivu sana kwa mtu mwenye kwa anapenda kuharibisha grupe ya Babondo.
Naam. Okay.
Naonaga wivu, naonaga wivu sana tena sana.
Yes. Naam.
Kenye tunapenda warekebishe
Okay.
baba, Babondo bangali mingi.
Mhm. Naam.
Kama ni grupe ya Babondo batuweke Babondo, kama ni grupe ba mama maendeleo tuwe sie wote kama gisi inatakikana ba mama
Okay. Naam. Okay.
wasiobaguliwa
Mhm.
hivyo. Lakini wakiwa wanaendelea na uchaguzi kama huu aidao ya kusema eti huyu alioa Murundi na gisi alioa Murundi, huyu bibi yake ndo atakuwa sekretari wake, hajatenda vyenye vinatakikana, haiwezekani.
Mhm. Mhm. Okay. Naam.
Sisi wote tuwe mkundi moya, halakini wasiwe na madaraka mbele, ikyo tunakatala.
Naam. Okay.
Hiyo kama itaweza pata nafasi,
Naam.
tunashukuru sana sana tena sana tena sana,
Okay.
lakini wengine wote tunawapenda na tuwe tunashirikiana pamoja.
Mhm. Na upande wa salamu, tulipompatia nafasi ya kutoa salamu ya watu 20 alishuka nao kama hivi.
Lakini baba tunashukuru sana gisi unaendelea.
Yeah.
Yani nakumbuka hata mwa wakati niko naenda Dar es Salaam, yani niliona garso kama weye kabisa anatokezea mule mutreni.
Yeah. Mhm.
Mama unatokea wapi? Kuja angalia Kiswahili cha Tanzania kabisa, huyu ni Mtanzania huyu.
Yeah.
Ya, nikaongea machache kabisa, wakaniuliza unatoka wapi, unaenda wapi?
Mhm.
Mpaka sasa naona picha yako nasema unaendelea kabisa. Hii ndo sawa na ukokote bengine ba garso kama Bahome pale wendo mchukue.
Yes. Naam.
Hii ni business ya bie.
Mhm. Naam.
Tunaizarau kwa ajili tunajuana hapa.
Yes.
Lakini hii ni business ya bie.
Uh-huh.
Ya.
Naam.
Yaani asili yetu sie tuli nani majina ya watoto sana. Mama fulani, mama fulani. Sasa kujua jina ya mtu kabisa ni shida.
Yeah.
Salamu ya kwanza natuma kwa Mama Bora.
Uh-huh.
Mama Bora, Mama Shandraki, vipi huko?
Yeah.
Aha, salamu ya pili natuma kwa Makarine.
Uh-huh. Naam.
Kama demai yangu tena rafiki, vipi huko Mama Karine, mbona kimya?
Okay.
Aha, salamu ya tatu natuma kwa Maboke.
Uh-huh.
Ya, naye hivyo hivyo namsalimia kama ndugu mdogo wangu.
Naam.
Ah, salamu ya nne natuma kwa Mama Mlasi Nyongolo.
Uh-huh. Naam.
Ah, naye hivyo hivyo namsalimia.
Mhm. Na nyingine ya tano.
Salamu ya sita, ya tano naenda kwa Mama Apolline.
Uh-huh. Uh-huh.
Naye hivyo hivyo namsalimia sana, lakini najua yuko kazini hivi.
Yeah.
Ya.
Ataiona muda ambao atakuwa amefika.
Lakini salamu itafika tu, iko njiani.
Okay. Uh-huh.
Ya. Salamu ya sita natuma kwa Mama Anko.
Mhm.
Mama Anko mke wa Diroke, namsalimia sana tena sana.
Yeah. Uh-huh.
Salamu ya saba natuma kwa Maachi Magonoria, namsalimia sana tena sana Mama Achi.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Mama Achi? Okay.
Mama Achi mke wa Hamisi, umjui?
Namjua. Yeah.
Ya, ndo mwenye na
Okay.
ya, salamu zangu zimfikie mahali alipo.
Uh-huh.
Ya saba, ya mnane, ya natuma kwa Mama Bochunde, namsalimia sana mahali alipo.
Ya mnane. Naam. Uh-huh. Okay. Mama Buchunde?
Mama Bochunde Victorina.
Yeah. Oh, okay.
Ya, Mama Amuri.
Yes.
Oh yes, Mama Amuri, yes.
Oh, yeah.
Hapo ndo nampatapata vizuri. Unaposema Mama Chunde, lakini ulipofika sasa kwenye Amuri,
Yeah, Mama Amuri.
Yes.
Yeah. Salamu ya 9 natuma kwa mama, kwa mke wa Makambo, sijui jina lake lakini ule dada nampendaga sana.
Ya mke wa Makambo. Ya yule mama yule.
Yeah.
Yes.
Nampendaga sana tena tayere wetu ule nampendaga sana, mama mwenye anapenda kucheka sana.
Naam.
Yeah. Natuma salamu yangu imfikie mahali alipo. Aha.
10.
Salamu ya 10 natuma kwa Dakarine. Salamu sana na pole sana kwa kuchunga mgonjwa, sijaongea naye hizi siku mbili.
Naam. Yep.
Ao. Wa 11 natuma kwa Eto hapo street. Salamu zangu zimfikie mahali alipo.
Naam.
Salamu ya 12 nantumia mama Yachi, wanamuita shida ni majina tu ya watoto ndo tutajaza.
12. Yep. Yeah. Yeah.
Ya namsalimia mama Yachi mahali alipo.
Naam.
Salamu ya 13 namsalimia Furaha, mtoto wangu kabisa wa mgongoni, ndo sekretari wangu natumika naye ya wa Nyarugusu.
Yeah. Okay. Kwa sekretari wa nani wa grupu la Nyarugusu la mama.
Ya.
Okay. Yes.
Ya, wa 14 Angelan. Angela ni mtoto wa sasa mtoto wake naye huyo ndo najua Angelani. Kwa ajili ku group yangu niko na Angelani ba mingi.
Oh, okay.
Ya, ba mingi sasa Angelani napenda ba Angelani bote na
So au labda tu hapo ujumlishe wote kwamba maanjelani wote. Yeah. Naam.
na wasalimia bote. Ya, nasalimia bai. Ya, salamu ifikie hata kazini mufate mgongoni kabisa. Ya, nasalimia Apolina, salamu yangu ifikie.
Yep.
Okay, nasalimia Tantine mwipwa yangu.
Mhm. Naam.
Ya, salamu ifikie. Nasalimia mke wa Chibongela na familia yake yote.
Okay.
Salamu ziwafikie.
Naam.
Okay, namsalimia Papa Makambo.
Yeah.
Ashinde vizuri kwenye iko. Salamu sana imfikie mahali alipo.
Okay.
Ya. Tunamaliza baba.
Yes. Hadi hapo wengine ambao utakuwa umewasahau labda watapata nafasi siku nyingine.
Ndio, na wasichukie eti mbona mie niko karibu naye siyatajwa pale.
Yeah.
Hapana, nimepitiwa wakina Norina bote bamlebinge bote na bapenda sana.
Okay.
Mungu ababariki mahali walipo.
Maji ni uhai. Kumbuka hii hapa ni yetu sote. Tena ukumbuke kabisa kwamba hii hapa ni yetu sote. Tunaitumia wakubwa kwa wadogo. Kwa maana bidii zangu sichoki. Nasema bana sitochoka. Langu ni kuhakikisha kwamba bana boys yetu inaendelea kwa juu. Na mwisho siku sehemu tofauti tofauti pia, ma state tofauti tofauti pia, alafu nchi tofauti tofauti pia waendelee kutufuatilia kama vile jinsi sote saizi macho tumekuwa tukiipeleka sana Tanzania, Tanzania, Tanzania kutokana na social media zao. Nataka nifanye mapinduzi. I have that dream. Tufanye mapinduzi kwamba bana sisi wa Marekani pia na sisi pia tuwe na letu ambalo nao pia watakuwa wanatuangalia sisi. Kwani sisi ni nani mpaka wao nani wameweza? Sisi ni nani tushindwe? Bana bana Niunge mkono tu. Haijalishi chukue mwaka mmoja, miaka 20, tutapambana. Si tukuache hivi kama vile jinsi unavyojua. Unafikiri nani ambaye atashiriki katika kipindi kinachofuata? Unataka nani?
Mimi sichukulii hivyo kwa sababu hata kwa sasa kuna watu ambao wanamtumikia, wanafanya kazi ya Mungu, wanahubiri Injili na ni wanajeshi. Na ukiangalia vizuri katika Biblia pia watu wengi ambao wametumika na Mungu vizuri walikuwa ni wanajeshi.
Bana, usiwe mbali na screen yako, usiwe mbali na Red Pro Records. Ushajionea mwenyewe kwamba bana yajayo yanafurahisha sana eh? Usiwe mbali na Red Pro Records. Tutakuwa naye hapa tukipiga piga mambo ya waskari waskari gwaride eh? Kwenda mbele kwa Dieudonné.